Yupo hivi, yupi nitaenda naye, yupi atanifaa, yupi Mungu amenijalia. Au sije kasema kwamba eti sijui ni sababu sababu, kumbe akaja kuwa Mrs Piano huko.
Kabisa. Mrs. Piano.
Au sio bana? Bongo kikubwa tunakuwa tunadokoa tu kidogo kidogo, kwa sababu mwanamke sio umoja, hajaolewa.
Kabisa. Kweli.
Of course kwamba sema sio umoja, mwanamke ni kama ni kitu ambacho kipo sokoni hivi, yes, unaona?
Okay, inakuwaje mtazamaji wa nikiwa na mwanangu anamuita Afande Piano. Eh bana, hii hapa ni Mamba TV na kama mara ya kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all favorite update. Bonyeza alama ya notification ili kuwa wa kwanza kupata update zetu kwa haraka zaidi sana. Nitag hivyo Mr. Koti Tuson, behind the camera was the best shooter, wanamuita Mchina Mweusi. Bana, kwenye full HD fulani hivi bana, nipo na Afande Piano. Inakuwaje kaka?
Kama kawaida.
Kama kao sio? Bana, kuna umeshaini sana, mtoko wapi leo?
Shwari kabisa. Hapa mwenyewe umenikuta nyumbani kwa najiandaa, nataka nipige bafu.
Kitu kama hicho sio? Kwa tuseme mtoko wapi today?
Mtoka sasa hivi nataka tukaandae kazi tu, tukaandae kazi challenge kama kawaida.
Tuseme muda wa kupumzika hupo tena siku hizi.
Ni mdogo sana muda wa kupumzika, ni mdogo sana.
Kabisa. Ni mdogo sana. Okay, tuseme kiupande mwingine labda asubuhi ya leo kwako umeamkaje mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nipo vizuri kama unavyoniona, mimi nipo vizuri.
Kabisa.
Nipo vizuri tu, mambo ni mengi, naona nimepoa, nafikiria vitu vingi sana vya kufanya, nini tufanye, ili mradi nini tuweke tena kama kawaida yetu zile trending.
Really. Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Tunaandaa bonge la banga. Au sio?
Kabisa.
Tuseme Afande Piano ni mtu ambaye waga nywele zake waga sio za kuweka dread sana, kwa nini lakini?
Asipendeleagi sana.
Upendeleaje? Na ni kwa nini la ile zaidi sana watu wanaanza kuita labda wewe ushakuwa muuni labda.
Asipendeleagi sana. Shida sio hizo, yani ni vile tu mimi mwenyewe sijawahi kufikiria kuhusiana kuweka dread au kuwe hivyo yani.
Fikiria. Kitu kama hicho sio? Na tuseme kwa wale ambao wakujua labda kwa mashabiki zako wanavyokuchukulia tofauti na unavyoishi wewe, labda Afande Piano ni mtu aina gani labda?
Afande Piano ni mtu fulani hivi ambao yeye mwenyewe haelewaje hata anavyoishi.
Elewaje, sio?
Kwa maisha yangu mimi naendeshaga inapokuja day, yani kama leo naona nipo on mood inakuwa hivyo hivyo.
Kwa unatembelea kitu
Ikija kesho yani mimi natembea ifuatana siku inakuwaje.
kabisa.
Hivyo hivyo ndo napita nayo.
Kwa tuseme siku hizi unafanya kazi za Nyagomeni sana kuliko Follow Bugatti ama kuliko msanii mwingine yote hapa kwa hivi, ni kwa nini lakini?
Usisemi siku hizi.
Siku hizi. Siku hizi.
Usisemi siku hizi. Nasema mara nyingi sana yeye ndo ananikabidhi sana kazi zake.
Kabisa.
Inakuwa ni hivyo.
Labda kiupande wako labda haikudisappoint labda kuona labda yeye kiupande mwingine anafanya anakugei kazi na afanye vizuri, ama unaona kabisa pale issue anazokupa kidogo zinaenda.
Ni vile kila mtu na mapenzi yake, so kama anaona kwa upande wangu mimi siwezi nikafanya na huyu kiupande wake anaona mimi naweza nikafaa, inakuwa ni hivyo tu, tunakuwa tunaishi popote kambi, ila wote ni wana.
Kitu kama hicho. Okay. Labda tuseme kiupande mwingine labda kwa madesa wengine unahisi unakuwa unawazuia vipi labda kuweza kufanya kazi?
Madansa wenzangu mimi siwazuii kufanya kazi, wapo free, yani iwe kwenye lebo yangu sio kwenye lebo, upo free kufanya kazi kwa wale ambao wewe umejisikia kufanya kazi, ila kikubwa ufuate taratibu zangu na masharti yangu mimi, inakuwaje
Kabisa. Kabisa. Kitu kama hicho sio? Okay, tuseme Afande Piano ndo unakwenda kufutika au vipi?
Afande Piano anafutikaje tena?
Labda sasa tuseme kiupande mwingine umekuwa ni dancer ambaye naweza kusema katika music zako umekuwa labda utumia yale mavazi tena.
So ile unajua nini?
Okay.
Kuna namna fulani watu wanatakiwa nizoee, si eti?
Okay.
Kuna muda mwingine watu bila zile nguo wanijui. So mpaka sasa hivi mimi nafanya kitu ili mradi wanikaliri mimi nikiwa nipo sehemu naona kumbe ndo huyu jamaa anavaga hivi hivyo yani.
Hawakujui. Kabisa. Kabisa.
Ila Afande ni ile ile kaka, ila tuachani nayo mpaka kifo yani.
Ni ile ile. Ila itoki ile.
Yani wasema sema hivyo sibadili style ya Afande hiyo hiyo na nguo hizo hizo hizo, kichanika tunatafuta nyingine, kichanika tafuta nyingine mpaka kieleweke yani.
Kitu kama hicho sio? Ta nyingine. Kabisa hadi.
Hakika.
Okay, ndio unaweza kuambia mashabiki zako kipi ambacho kipo kuhusiana wewe na Sabrina mpaka sasa hivi?
Mimi sina lolote la kuongea kwa hizo points, mimi mara sana sifagilii.
Kabisa.
Kama mliona nini vya kuona huko ndo mimi sijui hata inakuwaje, na sasa hivi ni muda simuongelei Sabrina au watu wasiliani tofauti na kuchat WhatsApp.
Kabisa. Kitu kama hicho sio? Lakini mashabiki zako waliweza kuja juu na kusema kwamba wewe unataka kwenda kumnyang'anya Bob GM tonge mdomoni, labda kiupande wako unaweza ukawajibu nini kwa siku ya leo?
So kweli swala la kwenda kunyang'anya ni uongo. Kikubwa tunakuwa tunadokoa tu kidogo kidogo, kwa sababu mwanamke sio umoja, hajaolewa.
Kidogo kabisa. Kweli.
Of course kwamba sema sio umoja, mwanamke ni kama ni kitu ambacho kipo sokoni hivi, yes, unaona?
Jiuza chenyewe.
Sio kujiuza, kipo sokoni hivi, unaona?
Kwa sokoni.
Ana yupo hivi, yupi nitaenda naye, yupi atanifaa, yupi Mungu amenijalia. Oh, tusije kusema kwamba eti sijui ni sababu kumbe akaja kuwa Mrs.
Kabisa.
Piano huko.
Mrs. Piano.
Au sio bana.
Kwa tuseme kiupande wako kipi ambacho kilikushawishi zaidi sana usiruke naye viral sana kivile kwamba kusema kwamba wewe unamposti kila muda kama vile Bob Jemo anavyofanya, labda ili kuweza kuonesha watu kwamba huyu mwanamke nimeshamchukua au nipo naye?
Maisha yangu sijatenga sana kwa kuwaposti wasichana.
Okay.
Ukiona nimemposti nimposti mara moja mara mbili imekuisha, lakini so wapenzi wangu sana mimi nikae na waposti hamna.
Kabisa. Unapost.
Kwanza sisi ni watu ambao tuna wivu kisenge yani.
Kabisa.
Wivu kisenge, afu maji nakuja kumposti bebe wangu. Bebe wangu akaja kuchukuliwa na rafiki yangu, kaka unajisikiaje?
Really kweli.
Kwa hiyo hapo siku posti mabebe zetu inakuwa ni kipengele au sio bana?
Kabisa.
Alafu mara sana tufagilii sana hayo mambo.
Kweli.
Si bado vichwa vinaumiza, vinauma, namna gani tunatengeneza kazi ambazo zinaondoka, kazi ambazo zitakutufanya si hapo tuonekane wakubwa, hata tusiwe na nguvu ya kutongoza, wao wanajileta wenyewe. Au sio bana?
Wanajileta wenyewe au sio?
Hivyo yani.
Na tuseme mpaka sasa hivi hapa wewe na yeye mpoje, mmeshaachana au vipi?
Oh, siwezi nikasema kwamba mimi na yeye tumeachana, mimi na tupo kwenye mahusiano. Tusitaki kuliongelea sana hilo. Kikubwa mjue kwamba ipo hivyo na itabaki kuwa hivyo na yatapita kama hivyo.
Okay, labda pointi ya mwisho, labda ulivyoposti ama zilizie posti zilivyoonekana, labda Bob Jemo aliweza kukujia vipi, labda aliweza kuja juu ama aliweza kuambia nini labda zaidi sana?
Mimi sijawahi kuposti.
Okay.
Sijawahi kuposti picha zile na mpaka zije zibainike vile ni utani tu, tulikutana store mimi na follow.
Okay.
Kama bahati mbaya alivyokuwa anaangalia challenge zangu kwenye simu yangu, akakutana na picha ile, bahati mbaya akaichukua.
Kabisa. Akapost.
Alivyoichukuaga sasa, unajua mimi naye watani, mara nyingi sana tulikuwa tunatania sana nini kutokana na hivyo yani.
Kweli, yeah.
Unaona sasa unajikuta kwamba akafanya hivyo kwa sababu ya unajua tena wanavyoishi kifamilia.
Kweli. Kabisa.
Hasa mimi wangu yani hainiingii vibaya, hainiingii vizuri. Yani mimi kwangu nachukulia kawaida kama sijaona hivi.
Yaani upo upo tu yani. Kitu kama hicho sio?
Kuona yeye bobo aweza kasirika kisa amemuona fulani kaposti. So mimi kidogo ingekuwa ni mimi angetathmini, yani ameposti kwa sababu niko moyo, kwa sababu hivi.
Kweli. Kabisa.
Na mimi sijatoa ile picha sijui yote posti na mimi nifagilia, sio mambo yangu.
Kweli.
Ingekuwa kwamba ni hivyo ningekuwa nishaposti wanawake wengi sana hapa ambao najikuta kwamba na brand na tunaishi nao.
Kabisa.
So bana.
Okay, labda tuseme kwa wale mashabiki zako unapokutana nao wanasema kwamba Afande Piano toka aingie mjini na kurudi amekuwa ni mtu ambaye anatuvimbia, anatushusha na kutupandisha, ina maana hata salamu hatufagili hivyo. Waga unapokeaje maneno? Maana unajua star skendo waga ndo zake.
Unajua maisha yangu mimi bana, shaika liwalo na liwe.
Kabisa.
Mpaka niseme liwalo na liwe, mimi maisha yangu nishaweka mikononi mwa Bwana Yesu, au sio bana?
Really, kweli.
Nishaweka mimi namtegemea Mungu lolote. Kwa hiyo hata ukiongea na leo tena kuja kufuata interview mimi nashukulia kawaida tu, ushaona bana.
Kama hivyo sio?
Sio kama ndugu yako.
Kweli.
Ndugu yako alikuwa anashinda mpaka kunipa issue sijui nende nikamsupport, kumsupport.
Kumsupport
Lakini mimi nilikuwa nafika Kinyamwezi nafika afu namsupport afu bado namchekea, akinitukana mimi namchekea.
kabisa. Kweli ndo maisha ya kistaa
Namzailisha namna gani mimi nina moyo wa kitulivu na zarafu bado nazidi jina na vingine vyote yani.
kabisa. Hiyo ni kweli au sio? Labda tuseme kiupande mwingine, labda tuseme mwaka hapa 2025 umekuwa ni mwaka ambao umekujaje na unaonaje, yani toka umeingia mwaka upoje kwa?
Oh, nikizani nilitangaza ilikuwa ni tariki ngapi? 31, ilikuwa tariki 31 mwezi wa 12 of course yani nilitangaza nikasema kwamba tulivyoanza tulikuwa mwezi wa kwanza ya tariki 1 yani.
Okay.
Nilitangaza nikasema kwamba kikubwa ni wakati wa Mungu, lakini kama tulivuka na matatizo mengi tuliyapitia hapo awali, naamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuangusha.
Kabisa.
Mambo mengi sana yatakuja, yatakuwa mazuri.
Really.
Kikubwa tusitake kujipangia muda.
Kabisa.
Tusubiri muda wake ufike nini, tuzidi kupambana, mengi yanakuja. Yeah, one day yes, yeah, of course.
Inaeleweka hiyo sio? Kwa tuseme kwa sasa hivi is my time ya Nyagomeni, sijui inakuhusu au vipi, au hiyo connection bado?
Oh, connection ipo.
Okay.
Ipo kikubwa, unajua huwezi kufanya kitu bila kupangilia.
Kabisa.
Usifanye kitu kwa sababu ni kufanya tu kurupuke. Mimi sio dancer wa kurupuka sasa hivi.
Hiyo ni kweli.
Mimi dancer naenda na ratiba zangu, sio ratiba za bosi, ratiba zangu mimi.
Kabisa. Mwenyewe
Najipangia kwa sababu mpaka nifike hapa mwanangu nimepambana sana.
umeaso au sio?
Yaani nimeaso ndugu yangu, nimefocus, nimepambana vita vingi sana mpaka nifike hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi najaribu kujizingatia, yani napangilia vitu vyangu mimi, sio mtu anipangie. Of course mimi nasema kwa nikisema kwamba inakuja sana, hata akinicheki yeye Nyagomani namwambia mwanangu sijali, nakuwa 1 2 3. Hata asiponicheki yeye mimi nikiona tu mimi kikubwa na support muziki mzuri, na support tu kikubwa, kikubwa tupushi matukio hapa Mboi.
Moja mitatu. Nzuri. Inaeleweka kweli kabisa.
Ndo issue zangu hizo ndugu yangu.
Kitu kama hicho sio? Bana, tuseme kwa mashabiki zako na mashabiki wa B Mamba TV Black Mamba, labda unaweza kuwa na neno gani la mwisho la kuweza kuambia ama la kuweza kuaga kwa siku ya leo? Wategemee nini kutoka kwako labda? Maana wamesha miss zile challenge TikTok.
Familia yangu mi siwezi nikawaangusha.
Okay.
Sikaangusha nikizani hatua ni kila siku nazidi kuziona.
Really.
Sasa hivi ngoma imebamba mtaani, afande legeze kamba, ushaona.
I say umesharuka nayo
Afu afande ndo tuliruka nazo mjini kule kwa mamake Zuchu anatupa kalio so poa.
kweli yani.
Alafu tunazidi kupambana tu, naamini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, mambo mengi sana yanakuja, mtazidi kuenjoy.
Kabisa.
Kikubwa tujaribu kujipa wote macho, so tumtazame Grace Dancer, tumtazame Baba Kaila, pia mtutazame sisi kama wawakilishaji wao, yani sisi kama timu nzima Afande Piano nini, tuzidi kuwakilisha.
Really yani. Kabisa.
Tusiangalie mtu anaongea nini, mtu anaongea nini. Kuna namna fulani ya kuongea inamsababisha mtu aongee kwa sababu ya kutafuta kitu.
Kabisa.
Ila kikubwa tufuatilie Grace Dancers, TZ yupo, Baba Kaila wote wapo, TikTok wapo, Instagram wote wanapatikana huko. Kwa hiyo tujaribu kuwa support hiyo, yani tutengeneze nguvu yani
Peleke Bembe to the world duniani, kauli ya Nyago.
duniani kabisa. Uhakika tupo nyuma yake yani.
Au sio bana? Kitu kama hicho sio? Bana, tulikuwa tunapiga stone Afande Piano bana, unaambiwa katika madensa ambao bana historia yao itoka ikafutika hapa kutoka Nyarugusu ni ya Afande Piano, mtu ambaye ameweza kupeleka Bembe to the world ya udensa mbele zaidi sana, au sio bana? Na tukutane for the next time, for the next content.